Adrian. Adrian. Kuna vitu wewe unatufanyia wewe.
Naomi, maskini wa Mungu, mimi sifanyi baya lolote, eh? Sifanyi chochote kwenu. Mwenyezi Mungu shahidi wa hili. Mimi nawapenda sana Naomi. Mapenzi yangu hayana mwisho. Nawapenda Naomi, wewe na mzee. Nawapenda sana.
Adrian.
Naam.
Ila hii ndoto sio ya kupuuza, Adrian.
Mume wangu, nimegundua mimi na wewe tunapendana sana. Naomba umweke Doreen mbali ili tuanze maisha upya. Najua unajua namaanisha nini. Have a nice breakfast, hubby. See you later.
Sasa mimi nimekudanganya kitu gani labda?
Breakfast iko mezani, Ronald. Naondoka niende kazini. Nikirudi baadaye nataka uniambie ni kwa nini unanidanganya. Na ule ujumbe ambao utakuta pale dining umesha expire.
Ah, shemeji sasa hizi.
Ukweli shemeji.
Ah, vipi lakini Rita anaendelea? Ah, of course, Rita anaendelea vizuri.
Itakuwa yule jamaa na mpenzi wake wamenisaidia kufika hapa na ndo watakuwa wamemweleza kuwa nilikuwa na Dori. Da, nimeunguza picha Rita mke wangu. Huu mwaka nitaumaliza kweli nikiwa hai? Da. Maskini mke wangu ameniandalia bonge la breakfast zuri tu, lakini nimempiga fix kinoma yani.
Nisikilize Naomi, nikwambie kitu. Vitu vingine kama hivyo inabidi upuuze, kwa sababu swala la ndoto linakuja kutokana na mtu akiwa na mawazo. Na kitu kingine, hali ya hewa. Kwa mfano jana usiku kulikuwa kuna joto sana, na ndio maana umeweza kuota kuwa joto la matope, ni kwa sababu kulikuwa kuna joto sana. Pia punguza mawazo mpenzi wangu, na kuomba.
Adrian, kuna hisia mbaya sana nazipata kuhusu wewe. Hasa zimeanza jana baada ya kutoka tu chumbani kwako. Nilipoingia chumbani kwangu nilipata hisia kali sana za kusali. Na nikasali kwa kumaanisha kweli kweli. Nilisali sana Adrian. Mpaka nikapata hisia kwamba kuna namna ambavyo, yani kuna vitu vibaya ambavyo unatufanyia humu ndani.
Ha. Wow. Hey, jamani.
Sada.
Karibu. Hebu nikupokee kwanza begi maana.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Za siku.
Ah, safi tu.
Sema na shida zako. Yaani shida yako simu hupokei, unaona mpaka anachapia.
Hapana. Unajua si nilikwambia kwamba niko safari. Na ndio leo nafika hapa.
Una lolote wewe mkeo utazoea anakutawala.
Hapana, hapana, hapana. Hawezi kunitawala mke wangu.
Yaani mpaka unanisahau kweli.
Ndio nakwambia kweli, Sada. Lakini Sada, vipi lakini mambo hapa?
Poa.
Eh?
Ila kama nilivyokuambia kwenye message.
Naomi, nisikilize mpenzi wangu. Ninaomba uyapuuze hayo masuala ya mawazo na hizo ndoto mpenzi wangu. Hazisadiki ukweli.
Adrian,
Na
wewe nenda tu kazini. Lakini kaa ukijua kwamba unanitisha sana.
nakutisha.
Mimi kodi ndo inaniishia. Kwa hiyo sio utaniambiaje sasa leo?
Haina shida hiyo. Haina shida. Nitakupatia hela kodi, haina shida.
Kweli?
Kweli kabisa.
Jamani. Ndio maana nakupenda jamani, sikuachi.
Sasa ni hivi kwamba kwa kuwa leo nilimwahidi kwamba mke wangu narudi leo. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni kwamba leo nitakaa mpaka jioni, alafu nitakwenda.
Ushaanza kunikera bana.
Wewe
Mimi nikajua unalala.
Si nishakwambia mke wangu.
Mimi sijapenda wala nini.
Haina shida. Si leo tu jioni. Tuko pamoja.
Ngoja. Idi, Idi, kaa hapo mwanangu, usiondoke. Niko ndani mara moja na babu, umesikia? Usiondoke hapo. Nakuletea pipi.
Ah, Dani, mambo vipi?
Mambo sio fresh au nini mshikaji wangu yani? Yaani Boazi wakunibania mimi nisilale kwako mpaka nikaja kulala gereji hapa.
Na mama umelala hapa?
Ah. Kwa unataka mimi nikalale wapi? Yaani Boazi sio mshikaji kabisa yani wewe.
Ah, lakini wewe Dani, wewe si una kwako ndugu yangu wewe. Wewe una kwako, kwa nini unang'ang'ania ulale kwangu? Kwa sababu zipi za msingi?
Ah. Kwa hiyo kama nina kwangu siwezi kulala kwako.
Hiyo haiko sawa bwana Dani. Hauwezi ukamwacha mke wako kipenzi Sikuzani afu ukaja kulala kwangu. Ushanielewa? Mimi bachelor. Alafu isitoshe hivi Sikuzani anakuja anasikia kwamba umekuja kulala kwangu mzee. Si unanitangazia vita? Unataka nigombane na shemeji yangu, ndio lengo lako, si ndio?
Kwa hiyo ndo ukanizuia hadi kujisaidia.
Alo mke wangu Rita.
Unanisumbua Ronald, huu ni muda wa kazi. Unanipigia simu za nini?
Najua mke wangu, ila naomba unisamee. Unajua nilipoamka nilikuwa na uchovu, nikakudanganya kwamba nilikuwa wapi, lakini kiukweli kabisa sijafanya chochote kile.
Ronald,
Naam.
unataka na mimi nifanye uzembe hapa kazini ili nifukuzwe kama wewe, si ndio?
Hapana mke wangu.
Basi kata simu yako na usinipigie simu tena tafadhali.
Mke wangu. Rita.
Kwani wewe Dani, choo cha nyumbani kwako kina kazi gani? Yaani mpaka uje kujisaidia kwangu. Yaani wewe uishi kwako uje kujisaidia kwangu. Dani, ifike wakati tuishi kimifumo ndugu yangu. Haya maisha mazoea mazoea hayo tuachane nayo. Hebu tuachane nayo mazoea bwana. Wewe vipi Dani?
Okay. Aisee mwanangu, nimegundua kuwa Sikuzani ni mchawi, tena ni mwanga mkubwa sana yule mwanamke mshikaji wangu.
Uongo huo. Huo uongo. Ukisikia uongo ndio huo. Ushanaelewa? Sikuzani hawezi kuwa mchawi. Na nakwambie tu hakuna mchawi pisi mzee. Sikuzani ni mwanamke mzuri aliyetulia. Huo uchawi sijui unauonea wapi ndugu yangu.
Boazi, Wewe leo na kumtetea Sikuzani?
Mimi nakwambia kweli, Sikuzani hana tatizo lolote. Na katika wanaume nakwambia leo hii, mimi ndugu yako, katika wanaume ambao wamebahatika kupata wanawake waliotulia, yaani mpaka watu wengine wanaona wivu, ni wewe hapa. Sasa leo unavyomuita shemeji yangu mchawi, unanisikitisha. Unanisikitisha. Wakati sisi, yani hiyo ni bahati, sisi wengine tunaitamani.
Nataka huyu mtoto apone.
Unataka apone mimi nimfanyieje?
Sitaki kugombana na wewe bibi. Nina uhakika wote na nimezunguka kila mahali na kila nilipokwenda nimeambiwa wewe ndio umemchezea mwanangu. Sikiliza wewe bibi. Huyu mtoto namwacha hapa. Nakwenda kibaruani. Nikirudi huyu mtoto hajawa sawa hapa. Nitakachokufanya wewe bibi. Narudia tena, nitakachokufanya wewe bibi kitasomwa na kitaandikwa kwenye magazeti yote dunia nzima. Ninaapa kwa jina la marehemu mama yangu mzazi Usna binti Ali Amin Saleh, mzaliwa wa Pangani Tanga, nitakachokufanya wewe mama, nitakachokufanya wewe bibi kitakuwa historia nchini. Wewe.
Jamani.
Hebu naomba simu mara moja.
Simu ya kazi gani tena Dani?
Ah, bosi uniazime simu mara moja bwana. Kwani kuna tatizo babu?
Wewe nao umeanza tabia mbaya siku hizi, mara kuazima na vyoo, mara kwa. Sasa simu ya kazi gani sasa?
Ah, mwanangu lomba yako paka kwenye simu. Ah.
Hii simu bwana ina dakika 10 tu. Dakika 10 tu.
Ah, bosi, hebu acha utoto bwana. Salio kitu gani babu?
Kama kitu gani si ungetumia simu yako? Kwa nini umeazima simu yangu? Hiyo kitu gani wewe unayo salio?
Bosi.
Vipi Dani? Salio lenyewe limeisha au?
Hili jina si ni wife hii. Alafu wife ina maana kuwa ni mke.
Mimi sijakusoma bado. Mimi yani nini shida?
Yaani mimi naandika namba ya Juliana na shangali inakuja jina la wife.
Kwani shoga yangu vipi?
Shoga yangu makubwa. Hiki kitoto hiki kimeiba miwa yangu kule bondeni. Alafu nikakiuliza ikajidai kukataa. Akasema we unanichezea mimi Sikuzani. Nikaanza kufanya mambo yangu, nikaanza kufanya mambo yangu. Ndio hayo sasa hivi anamrudi shoga yangu.
Jamani. Haya bibi tayari kashajifunza bwana. Hebu mwague kwanza.
Shoga yangu mimi nilitaka kaa hivyo hivyo mwaka mzima ili wengine wajifunze.
Ah, shoga yangu basi tena tayari ameshajifunza. Msamee.
Sababu umesema wewe swaiba wangu shoga yangu Sikuzani. Na mimi na Sikuzani.
Wachege kuiba miwa ya bibi. Ah.
Sija labda tena bwana simu yangu. Kwa hiyo mwanangu umenazima simu yangu ili umpigie Juliana.
Nimekuazima simu ili nimpigie Juliana mke wangu. Na shangali nakuja jina la wife. Bwazi sijakuelewa unajua.
Sasa sikiliza. Mimi hapa wife sio kama nimeandika wife na maanisha wife. Hii nilikuwa nataka niandike wife wa Dani. Umeelewa? Kwa kirefu kabisa ambacho wife wa Dani na kikopa mbele. Sema ndo nafasi haitoshi. Unajua simu zetu. Na hapa nafasi haitoshi. Ningekuonyesha hapa nafasi haitoshi. Ndio maana ikaishia hapo.
Boazi. Naomba unisikilize. Nakwambia ukweli kabisa. Usije ukasubutu kwenye maisha yako hata mara moja kutembea na mwanamke wa rafiki yako yoyote. I say Boazi, mtakuja kuchinjana.
Ah, Dani. Chinjana tena.
Haya mambo unaona, haya mambo ninakwambia haya. Haya ndio watu wanafanya, wanauana. Sikiliza, edit hilo jina haraka.
Sawa, nita edit.
Edit hilo jina, nataka nimpigie sasa hivi. Naomba uedit Boazi.
Ah, kaka, sasa tunagombana, nitaedit kwa muda wangu, si msi yangu mzee. Alafu kwanza isitoshe huu muda wa kazi bwana. Hebu tuachane masuala ya mapenzi mapenzi bwana.
Kazi kitu gani babu? Sikiliza nikwambie.
Edit kwanza hilo jina alafu nipe simu nimpigie mimi.
Mimi nitaedit kwa muda wangu, tufanye kazi kwanza. Mapenzi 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 ya nini? Tufanye kazi kwanza. Tuna kazi kibao. Nitaedit mimi kwa muda wangu.
Bosi. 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 Huyu bosi vipi?
Wewe mwizi wa miwa siku zani. Utarudia tena? Eh? Toka hapa. Nenda kwenu. Ba. Ah, wananichezea, wanafikiri mimi nimewapandia wao. Mimi nimepanda na mjukuu wangu siku zani, eh?
Nashangaa.
Karibu ndani basi shoga yangu.
Ah, kama hata siingii ndani joto. Mimi nataka kukaa hapa hapa. Kalete basi mkeka.
Shoga yangu. Ah, ngoja nikalete basi. Baba wangu wa jina.
Unaenda wapi?
Sasa mama, ni maswali gani hayo jamani? Hivi muda huu nitakuwa naenda wapi?
Edwin si amekukataza wewe kutembeza nguo? Amekwambia kwamba atakupa mtaji akufungulie duka.
Mi bado siko tayari kupokea mtaji wa Edwin.
Kwa nini?
Mama, kila kitu cha bure kina gharama.
Sasa unasemaje kina gharama wakati unajua Edwin ni mchumba wako?
Haya, wewe alikwambia mimi Edwin ni mchumba wangu ni nani mama?
Nimeitikia wito kaka.
Deus,
Naam kaka.
ni kwa nini wewe na mke wako mnanichora?
John, nilichogundua ni kwamba ile siku unanipigia simu kuhusu issue ya yule bibi, mke wangu alinisikia. Hivyo akaconnect na akaamua kwenda kumwambia mamake na Alice. Na pia kama unakumbuka ile siku ambayo umekutana na Naomi kwa mara ya kwanza na ukamlazimisha Naomi ulale naye. Kwa hiyo mke wangu alipoconnect hayo matukio mawili akaona bora mshauri Alice akatae kuolewa na wewe.
Hivi Deus, wewe unaona ni sahihi kabisa yani mke wako kutokuwa upande wangu mimi? Yaani kwa nini hakuwa upande wangu?
John, wanawake wao wana lugha zao. Wanajua wanavyoongea wao kwa wao. Mimi ninachokiona hapa ni bora sisi tuchague njia gani nzuri ya kuweza kusolve hili jambo.
Hapa hamna kusolve bana. Hapa hamna kusolve. Hakuna issue yote ya kusolve hapa. Mimi nimekaa hapa sijui hata nafanya vipi kazi. Sijui. Kufanya kazi nimeshindwa brother. Jambo ambalo wewe na mke wako mlikuwa mnibebe, mnisaidie. Mmeshindwa. Unasema kusolve. Una solve nini?
Alice mwanangu, we si umeona waziwazi kabisa kwamba John wewe hakufai.
Kwa hiyo mama, kama John hanifai ndio inamaanisha kwamba Edwin ndio awe mchumba wangu? Hapana. Mimi sasa hivi nipe muda nikae chini nitafakari. Na maamuzi yoyote ambayo mimi nitachukua, nitaomba kabisa uyaheshimu. Kwa sababu mimi ni mtu mzima mama, mimi sio mtoto.
Alice mwanangu, unajua wewe unakosea sana eh? Sasa we kaa hapo ukijua kuwa wanaume watanashati na wanaojielewa kama Edwin watakaa eti miezi wanakusubiri. Yule ashajua yeye ni mtu mzima. Sasa we naona unamletea mwendo wa kobe. Kaa hapo hapo.
Mama, mimi naenda bwana.
Nenda bwana. Yaani sijaona mtoto anayopenda shida kama wewe.
Deus, tuna solve nini hapa?
Tuna solve nini? Mnanipigia kelele. Tuna solve nini? Mimi nataka nikuulize swali moja Deusi. Nyinyi mna siri gani? Wewe Deusi una siri gani wewe?
Mimi peke yangu ndani ya hii ofisi ndo mtu ambaye sijaoa. Na kila nikipanga kuoa nashindwa.
Hiyo ni mikosi. Ni mikosi, ni nuksi.
Samahani kaka.
Wewe Deusi una mke, umeficha, unashindwa kunipa siri, mnashindwa ndani ya ofisi, mnachuki na mimi. Nyie mnanichukia. Hamtaki kusema, wote huko kwenye ofisi mnanichukia, wote hamnipendi. Mnaniangalia kinafiki. Matthew ameoa ana mke. Gabi ana mke. Bwire ana mke. Rama ana mke. Aivani ana mke. Wanaume wote katika hii ofisi, wote, wote, wanawake wote, kasoro mimi. Kasoro mimi Deusi. Wote wanaume wote, wanawake humu wote, kasoro mimi. Kasoro mimi Deusi, kasoro mimi. Ondoka. Toka.
Basi samahani.
Toka. Deusi sitakuona hapa. Toka. Nyie ni wanafiki. Nyie mmeoa mnashindwa kuniambia mimi nimefanya vipi mkaoa. Toka. Nimeshindwa kuona na keti hapa, mlichanga wote hapa. Mlinichangia unafiki tu. Tokeni. Pumbavu. Wapumbavu. Pumbavu.